Yamesemwa hayo wakati mkuu wa mkoa wa Njombe Mhandisi Marwa Rubiri alipozindua zoezi la mfumo wa anwani za makazi mkoani hapa, ambapo wananchi hao wameupongeza uamuzi wa viongozi wa mkoa wa Njombe kuyaenzi majina ya viongozi wa kitaifa akiwemo Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Anna Makinda ambaye jina lake limepewa moja ya barabara mjini Njombe. Katibu tawala mkoa wa Njombe Judika Omari amesema namna watakavyokwenda kutekeleza zoezi hilo, huku mkuu wa wilaya ya Njombe Kissa Gwakisa Kasongwa akiahidi kujipanga vyema kufanya zoezi hilo kwa viwango.
Kulingana na hili na mabadiliko makubwa ya mfumo wa kimaisha katika jamii na kiuchumi, jamii inahitaji kuona njia rahisi ya mawasiliano ili kukuza maendeleo ya kijamii pamoja na ya kiuchumi. Kwa kuzingatia hili, na inadhihirisha wazi kuwa jamii inahitaji kuwa na mfumo wa anwani za makazi ulio rasmi, ikijulisha jengo kama lipo, namba ya nyumba, jina la barabara, jina la mtaa, jina la postikodi na eneo lenyewe husika.
Sisi wilaya ya Njombe, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutafanya zoezi hili kwa ufanisi na tutakamilisha kwa wakati. Utaona leo utazindua barabara tatu, barabara ya Mlowezi, barabara ya Mama Anna Makinda na barabara ya Mzee Jackson Makweta. Sisi tunajipanga tufanye kazi hii kwa viwango ili tusimwangushe Mheshimiwa Rais wetu.
Naye mkuu wa mkoa wa Njombe Mhandisi Marwa Rubiri amewataka viongozi wa halmashauri kufanya zoezi hilo kwa kushirikisha wananchi katika uteuzi wa majina ya anwani za makazi mkoani Njombe.
Kizazi cha wanafunzi ndio kizazi cha TEHAMA. Ni muhimu mkajua matumizi ya mfumo huu, anwani za makazi. Ni mfumo ambao unakwenda kutusaidia kuingia katika ulimwengu mwingine. Kwa hiyo uwepo wa namba za nyumba, majina ya mitaa na vitongoji ni hatua muhimu sana katika kufanikisha hili. Na mimi nawaelekeza wakurugenzi wetu wa halmashauri za miji na halmashauri za wilaya tukasimamie zoezi hili kwa ufanisi. Mheshimiwa Rais amesema zoezi hili likamilike ifikapo mwezi wa 5. Sisi kwa mkoa wa Njombe tumepeana siku 60. Leo ni tarehe 12, ikifika tarehe 13 ya mwezi wa 4 zoezi hili liwe limekamilika kwa wilaya zote.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.